Kwa niaba yangu, kwa niaba ya bibi yangu, watoto wangu na familia yangu yote, niseme kwamba tuko na shukrani kwenu nyinyi nyote, department zote zote hapa State House, kutoka housekeeping mpaka wale ambao wamefanya kwa gardens, mpaka wale wanafanya accounting, wale wanafanya maintenance, garage, wale wanafanya G, wale wanafanya escort, wote siwezi niwataje wote. Tuseme tunawashukuru sana kwa vile tumeweza kufanya kazi pamoja kwa muda wa miaka hiyo, na kwa niaba yetu zote, we shall miss you but at the same time we shall have very fond memories of our time together with yourselves. Asanteni sana kwa kila kitu, tunashukuruni sana. Asante hata kwa kwaya, kwa police band na wote. It has been indeed a great pleasure and a great joy working together, because if you're working in an environment where you are happy, you are also able to deliver. And we can only thank that to each and every one of you individually and collectively. Na hiyo ina apply kwetu sisi ambao tumekuwa hapa State House, kwa state lodges na state houses zile zingine zote. Tafadhali, kwa wale ambao hawakuweza kufika hapa siku ya leo, mufikishe shukurani zetu, mufikishe asante zetu. Jahazi ya serikali ama nchi haisimami, yaendelea. Sisi tulichukua usukani kutoka kwa wengine na tutapatia wengine, kwa sababu nchi lazima isonge mbele. Yangu, kwa sababu vile tulipata wengi wenu mkiwa hapa, wengi wenu pia tutawawacha hapa. Na yangu ni kuwaomba, vile tumefanya kazi pamoja, pia mshirikiane na hawa wengine ambao watakuja na muwasaidie pia kutimiza mengi na makubwa hata zaidi, na ndio hii nchi yetu iweze kusonga mbele. Because it is that dedication to work, that commitment to your country, that patriotism, that dedication that is the difference between great nations and small banana republics. It is not an individual cannot make a country great, but a team and people working together has the capacity to make a country great. Kwa hivyo, ombi yangu tu ni mshikilie pia hawa wengine ambao watakuja vile mmetushikilia sisi, muwasaidie, na ndio hii jahazi tunaita Kenya iweze kusonga mbele na tuweze kuendelea kujenga taifa yetu iwe taifa ambayo sisi wote pahali popote tutakuwa tunajivunia na tunafurahia.
I know a lot has been said. For that reason, I will not go to say much in terms of what has been said before. But just once again to really say how great and we appreciate you and the First Family for setting a role model that I do believe if the next leadership of this country can borrow a leaf, it will make a difference for this nation. I'll give two examples, sir. If you recall, when you were still in the Treasury, there are two things that we did start, and which it is you, and if it was not for you, would not have been completed. If you take, for instance, the expressway, it is a concept we had started when we were still in the Treasury. When one is driving there, you wonder whether are you still in Nairobi or you are in one of those places that we call developed part of the world. So thank you very much, Your Excellency, for that. The other one is the standard gauge rail. And if it was also not for your drive, there are those either out of envy would have wanted to create a challenges for it to, but you moved and said, you know what you're doing, and one day Kenyans will remember you. And indeed today, we have the standard gauge rail going all the way to Naivasha.
Thank you, Your Excellency. I will not mention many other, but I felt I mentioned those two because to me, those were great investments that Kenyans will always remember, even when we joke about the British and the rail that they did put, they will realize if it was not for you, the Kenya that we have today would not be where it is.